Wakakwambia unaitwa nani?
Joyce.
Joyce, wewe una mimba.
Ndiyo.
Ukanyanyuka ukapendeza ukawa mzuri.
Ndiyo.
Ukamwambia yule mwanaume, mimi sijaona ndani yako, kuanzia leo mimi na wewe ni kama usiku na mchana.
Ndiyo.
Atarudi. Ataanza kulea mtoto wake. Sio na hofu. Lake kwa jina la Yesu. Wewe unayemwingilia kimwili, toka kwa jina la Yesu. Mwachie. Toka. Moto wa Roho Mtakatifu kuteketeza. Toka, mwachie. Mwachie. Haraka. Fanya haraka, mwachie. Mwachie. Toka nyoka. Nyoka. Nyoka ya makaburini. Toka kwa jina la Yesu. Mwachie. Mwachie. Acha kushika sasa. Acha afunguliwe mambo yako. Toka! Unatakiwa tukae kwa kuzuia. Kizuia na kuirudia tena wewe mwenyewe. Namuinua Bwana.
Kwani nampenda,
Toka!
namuinua Bwana, kwani nampenda, namuinua Bwana, kwani nampenda.
Na tuna malaika wanaenda kuchukua fedha zako na kurudishia. Aya, akupi pesa zako.
Yaani
Na ana majibu ya mabaya.
ndio nabii,
Na ulikaa hapo muda mrefu.
ndio nabii.
Na imekuwa ndio kawaida katika maisha yako. Mungu anakufungua leo. Atakulipia polisi. Msamehe. Mungu ananiambia kutokusamehe ndio imeshikilia maisha yako. Huyu dada anapomwona asubuhi analia hivi, nani njoo nione. Kupe kazi nyingine.
Yesu, naomba uniponye mwangu leo. Naomba uniponye mwangu leo Bwana Yesu. Nimechoka kuteseka.
Neema yako. Utajenga nyumba yako nyumba tatu. Huyu bosi atakupa hela yako. Lakini sharti umsamehe.
Kuanzia leo nimemsamehe mimi.
Umemsamehe?
Nimemsamehe.
Na wewe samehe aliyekukosea kwa jina la Yesu. Msamehe tu ndio dawa ya yeye kukulipa. Msamehe. Basi wiki ijayo utakuta hapa ameshakupa hela nusu. Msamehe, nyenyekea, usimwonyeshe kiburi. Mpende. Uende na amani. Umeolewa? Utakuwa uolewa miaka 3 iliyopita. Lakini kuna mtu aliumiza moyo wako ukasema sitaki mambo ya kuolewa, nafunga chapter. Mungu nataka nikutumikie tu. Ulifunga wewe mwenyewe. Ukaambia Mungu yatosha, sitaki. Huyu mtu alikuahidi atakuoa. Unamkumbuka?
Nafungua ndoa sasa uolewe.
Ndio.
Umemsamehe? Piga magoti kwanza umsamehe.
Nimemsamehe.
Anaitwa nani? Eh? Msamehe basi. Mwambie Mungu namsamehe.